Ni matumaini yangu kwamba uko vizuri na uko salama. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha unaungana nami hapa Dream Online TV ukiwa na umeshakwisha kusubscribe, na kama bado basi hakikisha kwamba una subscribe. Hii ni moja kati ya njia ambayo itakusababisha kuweza kupata na kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha kwamba unaungana nami moja kwa moja. Tetesi za usajili hapa nchini kwetu Tanzania ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa huku na kule, wengine wakitajwa kuweza kujiunga na timu tofauti tofauti na wengine pia wakitajwa kuweza kuondoka katika klabu zao hizo. Tuanze na wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa wa VPL msimu wa 19 na 20, lakini wakiwa ni mabingwa wa VPL mara ya tatu mfululizo hapa nchini Tanzania. Ni kwamba Simba wamefikia hatua nzuri ya kumsajili beki wa kulia wa Lipuli David Kameta kwa mkataba wa miaka miwili. Msimu huu Kameta ameifungia Lipuli magoli mawili na asisti 6, akionyeshwa kadi 6 za njano na moja nyekundu. Bila shaka atakuwa msaidizi sahihi wa Shomari Kapombe. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia huenda ikachukua kwa uzito mkubwa zaidi kutazama uwezo alionao Kameta kama sehemu ya msaidizi atakayekuja kumsaidia Shomari Kapombe Shomi, ambaye amekuwa ni beki tegemeo nambari 2 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji ambaye amekuwa kwenye rate na kiwango kikubwa sana tangu kuweza kurejea kwake kutoka kwenye majeraha. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo wekundu hawa Msimbazi Simba wameweka bayana kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu ambaye anatokea Lipuli. Kumbukwe pia wako baadhi ya wachezaji kadhaa waliotoka kwenye timu tofauti tofauti, na mwisho wa siku baada ya kufika ama kuja kwenye timu hizo tofauti tofauti, lakini ilikuwa ni moja kati ya wakati mgumu kwao pia kuja kuonesha viwango vile vile walivyokuwa wanaonyesha katika timu zao walizotoka. Lakini Simba wameonyesha nia ya dhati ya kumhitaji Kameta. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuonesha wakati mzuri sana wa nini kifanyike ama nani asajiliwe pia kwa wakati huu ambao timu mbalimbali zinafanya juhudi ya kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji tofauti tofauti wanaowahitaji wanaweza kuwasajili na kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi ama vikosi vyao. Uongozi wa klabu ya Simba wanasema kuwa kwa sasa hawawezi kuweka wazi wachezaji ambao watawaacha, ila kwa msimu ujao 2021 kwa bado ripoti haijafika mezani kutoka kwa kocha. Lakini Simba inaonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwenye mchakato wa kuboresha kikosi chake, huku pia ikielezwa kuwa itawapiga chini wachezaji walioshindwa kwenda na kasi ya kikosi hicho. Akizungumza mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Masingiza amesema kuwa kwa sasa hawawezi kutia ama kutaji idadi ya wachezaji watakao waacha kwa kuwa hawajapata ripoti. Siwezi kusema wachezaji wangapi wataondoka na sasa, kwani bado tuna mechi mkononi na wachezaji wote wana kitu chao ambacho wanacho uwanjani. Tuna muda wa kusubiri, kisha mambo yakiwa sawa, kila mmoja atakuja, nani ataondoka, nani atabaki ndani ya Simba. Simba ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kucheza mchezo wake 36, lakini pia wakishakwisha kunyakua ama kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo msimu huu, wakiwa kwenye uwezekano mzuri pia wa kwenda kufanya vizuri kwenye fainali itakayofuata kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Namungo, ambayo ndio fainali itakayosalia, na ligi wanaimaliza tarehe 26 dhidi yao na Polisi Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro kunako uwanja wa Ushirika. Na hii ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ya mwisho kabisa, na mechi yao ya mwisho Dar es Salaam waliimaliza dhidi ya Lions, walimaliza salama na ilikuwa nzuri kabisa, licha ya kwamba mambo yalikwenda kama ambavyo nadhani walitarajia, walishinda mabao 5-1. Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema kuwa watatumia nguvu kubwa kwa sasa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam hatua ya fainali mbele ya Namungo inatarajiwa kuchezwa Agosti 2 kutokana na uwanja huo kutokuwa na ubora wa kisasa. Lakini Simba itakutana na Namungo kwenye mchezo huo wa fainali kombe la shirikisho itakaochezwa uwanja wa Nelson Mandela uliopo Sumbawanga, Rukwa. Akizungumza Matola amesema kuwa ingependeza zaidi wapo waandaaji wa kombe la shirikisho wangechagua uwanja mmoja maalum kwa ajili ya kombe hilo ambalo lina heshima tofauti na kupeleka kila mkoa. Waandaaji wamefanya jambo zuri kupeleka mchezo nje ya Dar es Salaam, lakini wanapaswa waangalie kwamba kuna mazingira ambayo yatakuwa si rafiki kwa wachezaji, hasa kwenye mchezo mkubwa wa fainali kupelekwa Sumbawanga kwenye uwanja ambao unaanza kufanyiwa marekebisho kwa sasa. Nadhani itakuwa fainali ngumu na wachezaji hawatotoa burudani ile ambayo imezoeleka kama Ingekuwa pale uwanja wa Taifa. Hiyo wakati mwingine ningependa kuwashauri hawa waandaaji wawe na sehemu maalum ya kuchezea finali ya mashindano hayo makubwa, wachague tu hata Taifa pale, ujue mchezo ucheza ni CV. Anasema Matola, Simba ilitinga hatua hiyo kwa kushinda bao 4-1 mbele ya Young Africans uwanja wa Taifa, huku Namungo ikibuka katika finali mara baada ya kushinda mbele ya Sahara All Stars bao 1-0 katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Simba wanaingia katika fainali hiyo wakiwa na kumbukumbu nzuri pia ya matokeo ambayo wale kuyapata kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mchezo walioshinda mabao mengi mbele ya Lens, ambako kwa kiasi kikubwa ni uwezekano mabao matano aliweza kuyapata akicheza mchezo mzuri na kwa kiasi kikubwa wenye mvuto wa aina yake, na kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni pambano zuri la kiwango ambalo lilipigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ukiwa mchezo wao wa mwisho pia kwa Dar es Salaam, na baada ya hapo watakipiga pale Tanga, baada ya hapo watakipiga Kilimanjaro, na shughuli inakuwa tayari imekwisha. Na yote hayo ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Upo pamoja nasi, unaweza pia ukachangia chochote hapo. Baada ya hapo ukaniambia kipi ambacho unafikiri ni sahihi, Simba wasajili wachezaji aina gani, yupo unadhani asajiliwe.